Kumbuka kwamba ripoti hii ina vipengele vingi tu ambavyo vinatoa shinikizo kwa serikali za kaunti ama zinapendekeza kwamba kuwe na shinikizo sana kwa serikali za kaunti kuwezesha biashara, haswa biashara ndogo ndogo katika maeneo ya kaunti. Hebu sasa tuende katika kaunti ya Mombasa ili tupate kusikia Kevin Mutai, wapo unanipata kaunti ya Mombasa, wanasema nini kuhusiana na ripoti hii?
Naam, shukran sana Harith na kupata kwa njia iliyo shwari. Lakini kabla tujazungumzia masuala ya BBI, kuna jambo ambalo linaendelea katika eneo la Bondeni ambako tunaarifiwa kwamba mshukiwa mmoja wa uhalifu amepigwa risasi na maafisa wa polisi baada ya karibu watu watano hivi waliojaribu kunyakua bunduki ama kumnyang'anya, kumpokonya bunduki aina ya G3 afisa wa polisi ambaye alikuwa analinda lango kuu katika benki ya Gulf eneo la Bondeni. Lakini hivi sasa naarifiwa kwamba maafisa wa usalama kutoka vitengo tofauti washafikishwa pale ili kuwasaka wanne ambao wametoroka. Tunaarifiwa kwamba ni jambo ambalo limefanyika ama limetokea muda wa saa ama nusu saa iliyopita, lakini hivi sasa maafisa usalama wameshika doria katika kila eneo ili kuhakikisha kwamba wanawasaka wale wanne ambao wameweza kutoweka na vilevile kutafuta habari zaidi nia ya washukiwa hao wa uhalifu kumnyang'anya askari huyo bunduki yake ilikuwa ni lipi, na vilevile tutaweza kusema na maafisa usalama zaidi kuhusu tokeo hilo. Lakini mbali na hayo, kumbuka kwamba tuko katika katikati mwa jiji la Mombasa katika kikao cha bunge la wananchi hapa, ili tuweze kusemezana na baadhi ya wakazi hapa Mombasa, watupe kauli yao, maoni yao kuhusiana na ripoti iliyozinduliwa jana, ripoti ya BBI. Kuna baadhi yao ambao wanaunga mkono na vile vile kuna baadhi yao ambao wana kauli tofauti kuhusiana na ripoti hiyo. Kumbuka kwamba wanahisi kwamba yale mapendekezo ambayo yametolewa pale, baadhi ya mambo hayo yanawafaa, vile vile wangependa baadhi ya masuala katika ripoti hiyo vile vile iweze kuangaziwa kikamilifu na katika juhudi za kuwaunganisha Wakenya. Lakini wacha tu niweze kujumuika na baadhi yao tu kwa kifupi, Harith, ili tuweze kupata maoni yao. Kwanza kabisa nianze na wewe. Umeweza kusoma ripoti hiyo ya BBI na nipe kauli yako kuhusiana na swala hilo.
Kwa majina ni Anthony Omwandu na nafikiria vile tuko hapa tunaongea habari ya BBI. Ni mtoto ambaye tumemsubiri kwa muda mrefu ili aweze kuzaliwa, na baada ya kuzaliwa tumemuona tukajua ni mume. So kwa upande wangu mimi BBI kidogo matarajio yetu vile tulivyotarajia yalikuwa mengine tofauti kidogo, manake saizi bado tunaona kwamba nguvu rais amebaki nazo zaidi, hata tunaona ni zaidi, nguvu za president zimebaki zaidi pale. Njia ambayo pia waziri mkuu atakuwa anateuliwa nayo pia kwetu hatukutarajia hivyo, na kina jambo ambalo pia ningefurahia tu katika BBI ni kwamba ni kweli vile ambavyo viongozi wetu wawili maarufu hapa nchini wamekuwa wakitangaza hilo injili kwamba BBI ndiyo italeta amani hapa Kenya na italete undugu. Hilo jambo kwa sasa hivi tunaona kwamba ni jambo la ukweli kabisa, na kwa wale ambao tunaona kwamba bado walikuwa napinga huu BBI, nafikiria ni watu ambao walikuwa hawajielewi, unless tu pengine wawe ni watu ambao walizaliwa kwenye ukabila na hiyo ukabila kuwatoka imekuwa ni kama njia ngumu kabisa kwao. So kitu ambayo ningependa tu kuomba nikimalizia, jambo moja tu ni kwamba viongozi wetu na wataalam na wasomi wa Kenya wamesahau kipenge kimoja tu ambayo ni ya kulinda ndoa. Wanatazama vile domestic ziko nyingi ndani ya ndoa. Hiyo ni kutokana na kwamba hakuna sheria ambazo zinalinda ndoa. Manake sasa hivi ukienda kuripoti any case kwa polisi unaambiwa we are not dealing with that. So kutoka hapo ndio mtu anaenda anachukua hatua ambayo haifai, lakini kungekuwa na sheria ingekuwa sawa kabisa.
Ndugu yangu, ni lipi linakuridhisha na ripoti hiyo?
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Osumba Hesbonoyo, mimi pia ni mkaazi wa hapa Mombasa, na kwa hakika jambo la BBI limenifurahisha sana kwa sababu jana nimeweza kuona Viongozi tofauti tofauti kutoka kitengo tofauti tofauti ya political divide wameweza kukuja kwa pamoja kwa mnajili ya nchi yetu ya Kenya, na hiyo ni jambo limenifurahisha sana. Na pia sasa siwezi kwa hivi sasa siwezi kutoa maoni yangu kuhusu BBI kwa sababu hivi sasa ndio nimepokea document and I want to sit, nataka nikalie hii document nichambue andishi baada ya andishi ili niweze kuifahamu kwa kina ni nini liko ndani.
Haya basi, kuna swala la ufisadi limeweza kuangaziwa kwenye ripoti hiyo na mapendekezo yametolewa jinsi ya kukabiliana na ufisadi humu nchini, mojawapo ikiwemo kuweza kumlinda ama kubuni sheria ya kuweza kumlinda yule whistleblower ambaye atakayetoa taarifa zitakazosaidia idara za serikali za kupambana na ufisadi ili kuweza kupambana na wale wahalifu ambao ama wale wanaoiba pesa za umma na kuweza kuzirejesha. Je, una lipi la kusema kuhusiana na swala hilo?
I think mimi ni kwa maoni yangu naona ni wazo nzuri, ijapokuwa umejua hili swala la ufisadi inataka kujitolea mwanga, kwa sababu hata tukisema hivyo bado hatujaweka pia security, kuangazia security ya ule whistle, kwa sababu kwa sababu na tunasema jambo la ufisadi imetuathiri letu, lakini nguvu kukabiliana.
Ndugu yangu, vile vile.